Tigo kwa uwekezaji huu, kwa sababu kufanikisha jambo hili maanake kuna uwekezaji umefanyika, kwamba pamoja na kutoa huduma za mawasiliano, lakini pia mnajihusisha na kuhakikisha TEHAMA inatumika katika kuleta mabadiliko katika jamii yetu, lakini maana yake mnashiriki katika kuitengeneza Tanzania ya kidigitali. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nadhani vizuri kuwashukuru wenzetu wa Tigo kwa uwekezaji huu na tunaomba muendelee. Lakini pia niwashukuru APPS and Girls kwa kubuni jambo hili, kushiriki, na ni kweli kwamba takwimu za sio tu kwetu, takwimu za dunia zinaonyesha kwamba ushiriki wa mabinti kwenye shughuli mbalimbali za TEHAMA sio mkubwa sana. Kwa hiyo unahitaji kampeni fulani, na inawezekana ni kweli kama alivyosema dada yetu pale kwamba pengine ilikuwa perceived kwamba ni kazi za wanaume, kuwahamasisha na kuwafanya washiriki. Mfano huu ni mfano mzuri, umetuonyesha kwamba washiriki wanaweza, kama wameweza kwenda duniani, wameshiriki na wameshinda, maana yake inawezekana kabisa mabinti wanaweza kufanya vizuri pengine kuliko hata vijana wa kiume. Kwa hiyo nawashukuru sana APPS and Girls kwa kazi nzuri, lakini niwapongeze vijana wenyewe kwa kushiriki na kushinda na kuletea heshima taifa letu, lakini pia na kuwahamasisha mabinti wenzenu lakini na vijana wa kiume kwamba kumbe ziko fursa katika TEHAMA.
Tigo ikishirikiana na APPS and Girls mwaka huu imeweza kuwapeleka watoto kwenda kushiriki katika competition ya FIRST Robotics Competition pale Geneva, na watoto wetu wameweza kuibuka washindi wa pili. Na hii competition pale Geneva ni international competition ambayo inahusisha nchi nyingi sana kutoka duniani. Tunafurahi sana sababu watoto wetu wameweza kuonesha vipaji ambao tunavyo hapa Tanzania na wameweza kuibuka washindi katika hii competition. Sa Tigo katika kuhakikisha kwamba masuala ya TEHAMA hatuachi nyuma na tukae nyuma, tunataka tushiriki effectively kwenye Fourth Industrial Revolution. Tunashirikiana na APPS and Girls kuhakikisha kwamba TEHAMA katika mashule hususan kwa watoto wa kike inathaminiwa na inachukuliwa kwamba masomo moja ya msingi.
Tumeenda kushiriki mashindano ya robotics ambayo theme kubwa ilikuwa ni carbon capture, kuweza kuwahimiza vijana waweze kuangalia namna gani wanaweza wakakabiliana na changamoto ya ongezeko la hewa ya carbon ambayo inazidi kuongezeka hapa duniani. Kwa hiyo wanafunzi walipewa vifaa vya kutengeneza robot, lakini pia wakapewa challenges kwamba robot inatakiwa ifanye task mbili, moja mbili, alafu katika ku perform hizo task robot inapata points na baadaye anapatikana mshindi. Lengo ilikuwa ni kufundisha kwanza kufundisha kuhusiana na STEM, Science, Engineering, Technology na Mathematics, lakini baada ya hapo sasa wanafunzi hao ambao wamepata hiyo knowledge waweze kwenda kwenye nchi zao na waweze kuja na solution tofauti tofauti za kukabiliana na masuala mazima ya ongezeko la hiyo hewa ya carbon. Kwa hiyo tulikuwa na timu ya wanafunzi watano ambao waliweza kutuwakilisha kwenye mashindano haya nchini Switzerland na tumeweza kushinda kwenye mashindano haya kwa kuchukua nafasi ya pili kama Winning Alliance tukiwa pamoja na nchi zingine.
Mimi ni kama spoken person namwakilisha group captain kwa kuwa mimba shule. So robot yetu inaitwa Qbot.
Q-Box.
Yeah, inaitwa Qbot. Hii robot imetengenezwa kwa ajili ya kupunguza hewa ya ukaa na kuimarisha hali ya hewa ambayo inaweza kusaidia vitu mbalimbali katika maisha ya mwanadamu kama vile kilimo. So kwenye challenge yetu ambayo tulienda kufanya hiyo ya First Global Challenge ilikuwa inahusiana na ku capture carbon ambayo ipo kwenye environment, lakini pale tulipewa kama kwenye surface fulani hivi. Yeah, so tulikuwa tupo na alliance team mbalimbali. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa hizi ndio tulikuwa tunachukulia kama carbons ambazo tuna collect, whereby kulikuwa kuna human player wetu ndio huyu hapa. Yeah, ambayo alikuwa ana collect na madrivers ndio ambao alikuwa ana collect, wakisha collect Hizi zinasaidia kupull so as ije kuwa released outside, na whereby kulikuwa kuna compressor ambaye huyu alikuwa ni human player 2, huyu ni human, I mean ni driver 1, driver 2 na huyu ni human player, ambaye human player kazi yake ilikuwa ni kuchukua hizi carbons na kurusha kwenye funnel.
Okay.
So sisi robot yetu ilikuwa ina uwezo wa kucollect carbons na kuwa released kwenye compressor, na human player anachukua ku throw kwenye funnel.
Okay.
Yeah. So huyu kazi yake ilikuwa ni kulift hii, whereby kulikuwa kuna three levels, the first level, second and the third, ambayo sisi ya kwetu ilikuwa inaweza kulift kwenye the first level kwa sababu yani haikuwa influence sana kwenda kwenye the second level. Yeah, kwa hiyo ilikuwa experience nyingine, ilikuwa tulikuwa tuna changamoto mbalimbali, ilikuwa inagoma, ina stuck. Kwa hiyo mentor wetu akatu advise that ni bora tuende the first level more than kwenda the highest level ambayo itaweza kwenda, yani itafanya timu yetu kuwa embarrassed. So we decided kuwa kwenye the first level, ambayo the first level ilikuwa the down platform. So whereby huyu alikuwa ana release na hii hapa the second driver part, yeah, the second part ambayo alikuwa ana lift na kurelease, na huyu hapa kazi yake ilikuwa ni kuendesha. Pia huyu kazi yake pia ilikuwa ni hii mechanism ya hapa ya kuifanya izunguke ili balls kuwa collected.
Kufanya izunguke
Na pia hapa tulikuwa tunaweza kucollect 10 to 15 balls, 15 to, yeah, lakini kuwa release ilikuwa ni changamoto.
kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo walikuwa inabidi wa push so as it can be released. Yeah, that's how it works.